Watu ambao wanataka kunisulubisha, huo msemo najua ya kwamba si mapenzi yao. Hata jinsi tulivyo na hawa manabii wanapohubiri Injili, ile roho ya malaika ndiyo imo ndani mwao, na wale wanaonena ya kwamba wanataka kunisulubisha, evil spirit ndio inaingia ndani mwao, ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na awaondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri ya Mungu, maana Mungu hafanyiwi dhihaka. Sasa kulingana na hali ya hii Pasaka, utaona ya kwamba hii Pasaka kwa Yesu mimi haikubaliki, maana ni mambo inayotendeka kule Babylon, kitabu jinsi kinavyonena. Mimi nina Pasaka yangu huwa inafanyika mwezi wa 7, na hiyo Pasaka inapofanyika pia huwa tunasoma maandiko katika kitabu cha Kutoka 12:21 hadi 28. Hiyo ndiyo Pasaka ya Mwalimu Yesu. Yesu hawezi sulubiwa mara mbili, maana maandiko yalikataza.
Kuwa mara ya kwanza.
Maandiko pia inapinga. Ukisoma Waebrania 9:27 na 28 na Waebrania 10:29 inapinga. Mimi nikisema niko tayari nitakuwa nampinga Mungu.